Ya taifa kutoka hapa Mlimani TV. Kama kawaida, kila Jumatatu tunakaa hapa tunapiga soga nyingi sana kuhusiana na masuala tofauti ambayo yanagusa taifa kwa ujumla, tukilenga zaidi masuala ya uchumi, lakini pia upande wa siasa, kilimo, biashara na vitu vingine vyote tunazungumza hapa. Na leo tumekuletea masuala ambayo kwa ujumla wake yanakuwa kwa kasi sana kwenye nchi yetu, tukizungumzia kuhusu masuala ya uagizaji wa magari. Sasa kabla sijakueleza vingi ambavyo tutazungumza hapa, tunapatikana pia kupitia Radio Mlimani 106.5, ambapo utatusikiliza hapo, utatuma ujumbe wako, utauliza maswali, lakini pia kama kuna chochote ama maoni yoyote utakayokutoa basi utatoa hapo kupitia nambari 0736060706. Bila shaka nitapokea simu zako hapa na maswali tutazungumza hapa. Kwenye studio leo nimeketi na Ayubu Mvungi ambaye ni afisa masoko kutoka kampuni Africars. Tutazungumza hapa gari gani bora uchukue, kwa nini uzingatie magari bora, yana tija gani na yana muhimu gani katika uchumi wako, lakini pia katika uchumi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu gari kidogo kuna ukiacha gharama ya kununua gari, lakini gari yenyewe kuiendesha, basi kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Nafahamu pia kuna kundi kubwa la vijana ambao wanatamani kumiliki magari. Sasa kwa ujumla tutarahisisha ndoto yako hapa ya kupata gari, ujue gari gani ambayo unapaswa kuichukua na kwa nini, ufuate taratibu gani. Tutajadili mengi sana hapa. Nimeketi na Ayubu Mvungi kama nilivyokuambia awali. Ayubu, karibu sana katika studio zetu za hapa Mlimani.
Asante sana ndugu mtangazaji, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri bila shaka. Ulikotoka Africars wanasemaje sasa?
Nashukuru sana salamu zenu Mlimani TV na Radio FM. Na awali kabisa napenda kujitambulisha kama mtangazaji alivyoanza kueleza. Kwa jina naitwa Ayubu Mvungi, afisa masoko toka Africars Company Limited. Nawaomba ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Mlimani TV wadumu na sisi katika mwanzo wa kipindi hiki.
Bila shaka watakuwa wanakupata vizuri sana Ayubu. Unasikika kwa uzuri sana. Nataka tuzungumze kidogo kwanza kabla tujaingia kuzungumzia masuala mazima ya magari. Ndoto vijana, kama unafahamu kwamba kundi kubwa la vijana sasa nataka kumiliki magari, kutimiza ndoto, ila sasa watu wengi hawajui labda gari gani sahihi la kuchukua kutokana na uchumi wangu, kutokana na uchumi huu au kutokana na level hii nichukue gari gani. Tutazungumza, utajua, najua upo katika sekta ya magari, lakini kidogo tuzungumzie kuhusu Africars. Africars nyinyi ni kina nani na mnajishughulisha hasa na nini?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa nashukuru kwa swali lako hilo la awali. Africars ni nini na tunajishughulisha na nini? Haya ni maswali mawili kwa pamoja.
Naona mapema kabisa tuna simu, lakini ningetamani nipokee kwanza kabla hatujaendelea. Naam, hello. Salama kabisa. Unazungumza kutoka wapi? Hello? Hello? Ni simu ya mapema kidogo, lakini naona tungeachana nayo.
Kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, neno Africars tunajishughulisha na uuzaji wa magari na uagizaji wa magari ndani ya bara la Afrika, hususan Tanzania, katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hususan Dar es Salaam ndio ofisi zetu zinapatikana. Naam.
Sasa magari gani ambayo nyinyi mnazingatia sana kuyaleta kwa hapa nchini na kuyauza? Labda aina gani ya magari sana ambayo mnayaleta?
Katika engo hii au eneo hili naweza nikasema katika kuelezea sehemu mbili, tunazingatia aina na matumizi. Aina ambayo tunazungumzia ya kwanza ni brandi. Brandi ambazo tunaingiza brandi ya Toyota, tunaingiza brandi ya Nissan, tunaingiza brandi ya Suzuki, tunaingiza brandi ya BMW, tunaingiza brandi ya Mitsubishi, Land Rover, Ford na zingine. Ama kuhusiana na matumizi ambayo ni bidhaa, tunaingiza IST, tunaweza tukaingiza Harrier, tunaweza tukaingiza Land Rover, lakini vile vile tumeagawanya kwa magari haya madogo binafsi, tumegawanya kwa magari ya kilimo, tumegawanya kwa magari ya usafirishaji. Ambao tukisema magari binafsi ni hawa watu wanaotumia binafsi au maofisini. Lakini tukisema magari ya usafirishaji Tuna consider kwamba labda ni Costa, Alphard, Noah na kadhalika. Tukisema magari ya kilimo kwa Africa's Company Limited tumewarahisishia wakulima katika kuwaingizia matrekta. Tukisema magari ya mizigo tume include tipa, fuso, sambamba na semi-trailer, town house na mfano wake, ndugu mtangazaji.
Labda mna matawi yoyote au tuseme sehemu kubwa ambayo mnatolea huduma ni wapi? Labda mnatolea Dar es Salaam ama ni mnafanya mtandaoni ama mnafanyia wapi sana sana huduma zenu mnazotolea?
Kwa huduma zetu tunafanya huduma mbili kwa nne. Huduma ya kwanza ni wateja kufika katika ofisi zetu, yani ana kwa ana. Mteja anapokuja ofisini akaangalia au tukaelezana brandi anayoitaka, tunamuonyesha. Kwa ukubwa wa kampuni yetu hawezi kukosa aina anayohitaji au huduma anayohitaji. Kwa hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, huduma ya pili ni kupitia mitandao ya kijamii. Sio kwamba ni mtu tu Dar es Salaam wa mkoani ashindwe sisi kumhudumia. Ni kwamba anaweza kupitia social media au kupitia website akachagua gari, tukawasiliana, tukaelekezana taratibu na namna bora ya kufanya malipo, basi akapata gari yake. Na hili tumelifanya sana. Mathalani tunaweza tukasema Bunda, sehemu za madini, wapo wateja ambao wakishanunua gari yao kwa kupitia mtandao kwa uaminifu mkubwa, basi hajafika ofisini lakini anapata bidhaa. Lakini kwa huduma ambazo nasema ni huduma za kawaida, tuna huduma za malipo. Hizi huduma za malipo tunaweza tukalipa cash. Tunaweza tukalipa kwa mkopo wa masharti nafuu. Lakini vile vile tunaweza tukafanya kitu kinaitwa top exchange. Mteja wetu pale ambapo anapofika ofisini kwetu.
Una maana gani kusema top exchange?
Oho. Tuko karibu na wateja.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Top exchange ni uwe na gari, unaleta ile gari lako ofisini kwetu, na sisi tuna gari ambazo ziko showroom kutoka Japani, madam umeitumia na unataka ubadilishe, Upate mpya.
Upate mpya.
Unaileta ofisini kwetu. Unapoileta ofisini kwetu sisi tunaridhia pande zote mbili, sisi na wewe kwa kuikadiria. Kwa hiyo utaiacha gari yako, utaongezea hela kidogo, basi unamiliki ile gari ndani ya masaa mawili. Na ingine ni installment, kwamba mtu anaona kwamba anapoweka hela anafanya matumizi bila kujua amefanya kitu gani, lakini ana ndoto ya kumiliki gari. Basi Africa's Company Limited hii inamlenga mtu huyo kuhakikisha anatimiza ndoto yake. Maana analipa kidogo kidogo, cha msingi tu ni jinsi gani atakavyokuwa anahifadhi dokumenti zake. Amelipia benki, atahifadhi dokumenti yake na atatuletea dokumenti. Pale mahali gari ambayo ameipointi na anayohitaji kutumia katika ndoto yake itakapofikia ile gharama, basi tutafanya taratibu za kukabidhiana.
Bila shaka itakuwa unawagusa kwa ukubwa zaidi wanafunzi ambao unajua hapo kidogo tulikuwa tunasikia kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengine wamenunua magari kupitia hela zao za kujikimu, yani boom. Kwa bila shaka akitunza tunza kidogo boom, akija Africars, boom ya kwanza, boom ya pili, ya tatu, ya nne, ana sogeza gari yake kidogo, najua litapungua. Sasa sawa, umezungumza kuhusu kununua gari kwa kidogo kidogo. Mtu nikileta pesa, akileta pesa kwako mteja, au ya kwanza ya pili, akifikisha nusu ataruhusiwa kuchukua gari ama inabidi asubiri mpaka pesa ikamilike alafu ndo achukue gari?
Katika huduma zetu kuhakikisha kwamba mteja yote anapoonyesha nia ya kuwa na uhitaji wa kumiliki gari, sisi kama kampuni kubwa na bingwa hapa Tanzania tunahakikisha kwamba tunatimiza ndoto yake. Moja ya kutimiza ndoto yake ni katika mambo mawili. Mojawapo kumkopesha, na hiyo installment uliyosema ya kidogo kidogo. Kwa mathalan gari ni milioni 18. Lakini amelipia imefika milioni tuseme 8 au 10. Amebakiza kiasi cha hela. Basi kuna room tunamuingiza room ya mkopo. Tunamkopesha kwa masharti nafuu ambao tunahakikisha ataweza kuachivu kama mwanzo alivyoanza kuweka kidogo kidogo. Africa's Company Limited itamsaidia katika hilo.
Sawa, nimekupata vizuri na utaendelea kutufuatilia hapa kupitia 106.5. Nimekueleza awali hapo utapiga simu, nimeona simu yako Luka kutoka Mbagala. Tutaipokea tena ukipiga tena hapa. Mara kwanza tuweza kufanikiwa, lakini tutaipokea hapa bila shaka, ambaye una shauku ya kupata magari, lakini sio gari tu bali ni gari bora. Ndio maana tumeketi hapa kuzungumza kuhusu magari hii leo. Sasa mnazingatia vipi nyinyi ubora wa magari ambayo mnayaagiza? Kuagiza gari jambo la kwanza, ubora vipi?
Kwa kampuni kongwe kama Africa's Company Limited, hicho ndicho kipaumbele chetu. Na ukituona showroom zetu zinaongezeka na zinaboreka na zinakuwa na mzigo wa kutosha na zinakuwa na wateja wa kutosha katika kutoka sehemu mbalimbali, include mashirika ya umma, include makampuni na taasisi binafsi. Ni kwamba tumekizingatia na tumekipa kipaumbele sana katika kuagizia magari ambayo yana condition nzuri. Na hapa tunaweza tukakusudia kwamba condition tunayoongelea ni muonekano wa gari kwa nje na kwa ndani. Lakini hali kadhalika tuna consider miaka. Sisi Africa Company Limited kwa kujenga uaminifu mkubwa na wateja wetu, tumekuwa tunaingiza magari ambayo ni ya miaka ya juu ya kawaida ambayo yakiingia hapa Tanzania kutoka nje,
Ukimaanisha hasa mwaka gani, labda kuanzia mwaka gani tuseme? Mara nyingi.
kuanzia miaka 2000 kwa magari ambayo ni ya private, 2005, 2010 mpaka brand new, kwa sababu sisi kama Africa's Company Limited tunaingiza brand new kilomita 0 na used ambayo wametumia wenzetu wa nje, Japan, Singapore, Dubai.
Kilomita 0.
Lakini unapoingiza hapa Tanzania kwa ubora ambao tunazingatia, basi inaonekana kama jipya. Hivyo mbali na hapo, tumekuwa kwamba tunawalenga wateja kuridhika na bidhaa hizi kwa kufanya umakini wa kupointi magari katika soko la magari duniani. Mfano zaidi ni Japan. Tule tuna wakaguzi wetu ambao lazima wakague gari letu kwa sahihi kwa viwango vya kiserikali. Ndio tuliridhie, tulilipie. Na hilo hilo gari kwa uaminifu mkubwa, hawa madealers wetu, hawa mawakala wetu wanahakikisha kwamba wanatutumia gari hiyo hiyo. Kwa tumekuwa tunafanya hivyo kwa kuwaridhisha wateja kwa mali ambazo ziko kwenye showroom zetu sambamba na mali ambazo tunaagizia kwa wateja wa Africa Company Limited.
Umezungumzia kuhusu ukaguzi wa magari kuanzia Japani mpaka hapa. Huwa mnazingatia nini mnapokuwa mnakagua? Kipi ambacho mnakikagua kwenye gari kusema kwamba hii gari sasa iko bora kwa mteja wetu ambaye yuko Tanzania?
Tunazingatia ubora wa nje na ndani. Tunazingatia vile vigezo ambavyo gari linatakiwa liwepo. Kwa mfano kama engine yake iko sawa, condition yake ya ndani, mwaka ambao tumehitaji ile gari kama mwaka huo huo. Makampuni mengine ambao tumewatangulia kidogo na biashara hii ikawa imetushika Africa's Company Limited ni kutokana na watu kukosa ukweli. Tumekipa kipaumbele chetu katika uaminifu. Kwa uaminifu huu wa kuzingatia vile gari lilivyo ndio linapelekea kampuni yetu kufikia katika hali nzuri kwa katika.
Naona kuna simu hapa tungepokea. Hey, hello. Hello. Oh, bila shaka kuna kitu hakiko sawa hapa, lakini tuendelee kuzungumza. Ulikuwa unazungumzia kuhusu ubora, ukweli na ukweli kati yenu na mteja. Ukweli upi sasa? Tuanzie hapo. Ukweli upi ambao unauzungumzia?
Hitajio la mteja anavyohitaji ndio hivyo hivyo tutakavyomhudumia sisi. Africa's Company Limited tumejipanga zaidi katika kutoa huduma bora. Tunaita best customer service. Mteja anachokihitaji ndicho anachokipata. Na
Unadhani sasa kuna umuhimu wa mteja kuagiza gari ambalo ni lenye ubora ambao unauzungumzia wewe, ubora wa ndani na wa nje, hususan kwenye uchumi wake binafsi? Unadhani kuna umuhimu huo labda kutokana na uzoefu wako kwenye magari,
kuagizia, kwa sababu sisi Africa's Company Limited tumejikita zaidi katika kuuza.
hata kununua tu?
Bimaana tuna showroom ambazo mteja atapata huduma yake au bidhaa anayohitajia. Kuna umuhimu wa kulenga gari kwa sababu litamsaidia katika consumption ya mafuta. Unaponunua gari ambalo halipo katika consumption nzuri bora, labda limeshatumika, Inapelekea hata ulaji wake wa mafuta unakuwa unaenda zaidi kuliko gari ambalo lina condition nzuri.
Mm. Kwa unataka kusema kwamba mteja akitaka asiingie gharama kubwa, basi anunue gari ambalo halijatumika.
Na afike Africa's Company Limited. Tunacho idara nzuri ya kumwelekeza mteja na kumwelewesha mteja ni ipi gari sahihi ambayo inaweza ikamsaidia yeye kulingana na bajeti yake.
Kundi kubwa gani la magari ambayo yanaingia sana nchini kupitia Africars? Nyinyi mnaingiza magari gani sana nchini mengi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, kama tulivyokuwa tumeelezea katika brandi ambazo tumezielezea hapo awali, kundi kubwa ni Subaru. Ndani ya Subaru kuna Subaru Impreza, ukizingatia upatikanaji wa vifaa vyake pale mahali gari inapokuwa inaleta tabu, ukizingatia ulaji wake wa mafuta na kadhalika.
Tupokee tena simu hapa kwa mara nyingine. Halo,
Nazungumza na Juma Ramadhani hapa kutoka Mlandizi.
karibu sana Juma. Tunazungumza hapa kuhusu ubora wa magari, umuhimu wa kuagiza magari bora ama kununua magari bora kwa uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa. Una swali ama una maoni yoyote?
Mimi natamani kuuliza kwamba kama gari langu limechakaa naweza nikaliuzaje na wapataje?
Sawa, bila shaka mtaalamu hapa atakuwa amekusikia. Tunashukuru sana kwa simu yako.
Asante.
Sawa, hiyo swali nafikiri tuendelee pale alafu tutalijibu hapa.
Naam, kwa Toyota kumekuwa na ukimbilio wa gari aina ya ST. Tunaona kwamba ST zipo aina takriban mbili mpaka tatu. Kuna ST ambayo ina cc 1290 ambayo tunasema ni 2NZ. Kuna ST ya cc 1490 1NZ. Haya ni magari ambayo yamekuwa ni kimbilio kwa sababu consumption yake ya mafuta inakuwa iko chini.
Tutaendelea kwenye hiyo swali lakini tujibu kwanza na mtazamaji wetu. Ana gari ambalo limetumika, umezungumza hapa, ila anataka ajue kwamba sasa atakupataje ili alete gari lake na
Africa's Company Limited ni kampuni kubwa ambayo tumejikita zaidi katika mitandao ya kijamii. Wanaweza kupitia social media zetu akatupata, kwa ambapo mwisho wa kipindi tutaziweka, lakini vile vile anaweza kutupigia simu kupitia 0717 77 88 99.
Sawa, nafikiri bila shaka tutataja simu baadaye na maeneo ambayo utakayokuwa unapatikana. Nafikiri atakutafuta hapo. Ulikuwa unazungumza kuhusu aina ya magari ambayo yanaingia sana nchini na umeeleza hapo magari ya ACT, Subaru ndo inaingia kwa idadi kubwa. Kwa kijana ambaye anachipukia, tuseme anachipukia kimaisha, unadhani kwa kama mtaalamu wa magari unamshauri gari gani ambalo itakuwa sahihi kwake kwanza kuagiza au kuja kununua hata kwenu labda?
Ndiyo.
Unadhani kwamba gari gani kutokana na ushauri wako?
Mara nyingi vijana wengi tumeweza kuwasaidia kwa gari ambazo ni mwanzo wa kuanzia maisha, na tunaelekeza kwamba pale unapoanza gari kwa kiwango chako kulingana na bajeti yako, kuna wataalamu wa kushauri. Kwa bajeti yako, mfano bajeti yako inaanzia milioni 16 au 17, 18, tutakuelekeza gari nzuri ambayo utaanza nalo. Kama nilivyokueleza katika brandi za Subaru, zipo gari za kuanzia milioni 17 kwenda juu. Gari za Toyota zipo gari za kuanzia milioni 16, 17 kwenda juu. Nissan hali kadhalika Suzuki. Kwa mteja wetu tutajaribu kuwa naye karibu pale mahali atakapokuwa ametueleza bajeti yake, tutamsaidia katika hilo. Alimuhimu tu kama Africa's Company Limited tuhakikishe kwamba tunamsaidia yeye aweze kuachieve ndoto yake.
Kwamba kikubwa cha msingi ni kutimiza ndoto.
Na
Sasa ili mtoe huduma kwa mtu, mteja kaja, labda huyo ambaye anataka kubadilisha gari, kuna vitu gani ambavyo kama mteja vya muhimu anatakiwa awe navyo ili apate gari ambayo anaitaka?
kwanza tunawapa kipaumbele wateja wetu wale ambao ni wadau wakubwa Africa's Company Limited, ambao washanunua gari Katika kipindi cha nyuma kwenye kampuni yetu, wale wanapokuja na wengine ambao nje ya wadau, basi tunafanya ukaguzi maalum kwa maridhiano kwamba umekuja na gari yako Harrier mathalan old model, tunaikagua kwa viwango ambavyo tutaridhiana sote kwa pamoja. Basi tunakubaliana katika zile gharama ambazo unatakiwa kuongezea na wewe kuiacha ile gari, na sisi tutakukabidhi gari ambayo utakao kuwa unahitajia kulingana na kuachivu zile gharama iliyobakia kwa kuilipia. Hapo ndipo tunapofanya hiyo top exchange.
Sawa, tutarejea hapa kuzungumza, lakini una ndoto ya kumiliki gari, sasa endelea kubaki na sisi hapa, tutazungumza mengi. Kabla hujanunua gari, nafikiri kuna vitu ambavyo utakao visikie kwanza, alafu utajitafutia gari ambayo unaipenda. Vijana wengi, hata mwenyewe nina ndoto ya kumiliki gari Range. Range zipo kwenu hapo?
Zinapatikana.
Hata mwenyewe nataka kumiliki Range Rover, kwa nafikiri bila shaka nitasikia kwako, lakini tutakuwa tunajadili hapa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tunakunywa kahawa kidogo hapa, alafu tutarejea kwa ajili tuangalie sasa gari gani zije na gari gani zisije, kwa nini. Tutazungumza mambo yote hapa, baki na sisi. Na tumerejea hapa baada ya mapumziko mafupi, tuendelee kuzungumza hapa kuhusiana na masuala mazima ya ubora wa magari. Kwa nini ununue gari bora, lina faida gani kwenye uchumi wako, lakini kwenye uchumi pia wa taifa. Tunafahamu kwamba ndoto ya watu wengi ni kumiliki magari. Sasa gari gani umiliki na kwa nini, tupo tunajadili hapa. Niko na mtaalamu Ayubu Mvungi kutoka Africars, tunazungumza hapa na tulikuwa tunazungumza kuhusu vitu gani mteja ambatanisha, lakini tunafahamu kwamba kuna magari mengi ambayo yanauzwa katika maegesho ya magari ya kuuzia, lakini watu wanasema showroom. Sasa kuna mengine ambayo watu wanaagiza. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya magari, unadhani kwamba gari lipi bora, ninunue ama niagize?
Yote ni bora. Magari ambayo ni ya showroom, ambayo yako showroom, itategemea ni kampuni gani ambayo wewe umeichagua katika kuhudumiwa. Lakini kwa sisi ambao tunaingiza magari yaliyo bora, tunaweza tukatoa jibu kwamba huduma zote ni salama na ni bora. Kuagiza ni bora na kuuza showroom ni bora. Utofauti utakuja tu kwamba kwenye uvumilivu wa kusubiri katika kuagiza. Kama wewe uko vizuri katika uvumilivu wa kusubiri katika
Sawa, tutarejea hapo tu tuwe fursa kidogo kwa wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia. Bila shaka wanatufuatilia kupitia Mlimani TV, lakini pia Mlimani Radio tunasikika kwa usikivu mzuri kabisa popote pale ambapo utakuwepo. Kuna watu wachache wametumia ujumbe hapa, anasema anaitwa Ibrahim Joy kutoka Mbezi. Vipi kuhusu gharama za usafirishaji? Anauliza kama akishanunua Africars gharama zikoje?
Kwa sisi Africa Company Limited tunakufanyia kila kitu. Kama umetaka
Linafika nyumbani.
Naam. Yaani ndio maana nikasema huduma za ana kwa ana na huduma za online ni upana mkubwa wa huduma yetu katika kampuni Africa's Company Limited. Maana yake unaweza ukanunua. Juzi tuna mteja kutoka mgodi mmoja huko Bunda, sitoutaja kwa salama zaidi. Wametuagizia gari ya tipa, tumewachagulia, tumewatumia picha, wameridhia ile gari, wameulizia taratibu za malipo, wamelipia. Lakini kwa uaminifu zaidi na vitu vingine walikuwa wananunua hapa mjini Dar es Salaam, tukawanunulia, tukawekea kwenye gari, tukatoa mtaalamu wetu ambaye ni dereva na ni fundi, akawapelekea gari mpaka Bunda. Na kufika Bunda wakakabidhana tena. Tekniki wao ambaye anakagua ile gari ni international Filipina ambaye anazunguka dunia nzima kwenye migodi yao kuiangalia. Alishangaa kukuta gari ambayo inatoka Africa's azifu inatoka South Africa au inatoka Misri. Hakuamini. Kwa swala la uaminifu kwamba unaponunua gari kutoka Africa's Unafikishiwa mpaka mlangoni. Na hili ndio tumelitarget zaidi, kuwaaminisha wateja si mpaka tu wafike kwenye showroom. Ni popote pale tutakuhudumia kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Naam.
Tunafahamu tuna wasikilizaji wetu wengi kutoka Kilwa. Kwa mtu akiwa Kilwa zinafika kule. Sema naitwa Akle kutoka Buguruni. Ametuambia wanatupata vizuri kutoka Buguruni bila shaka. Huyu anaitwa anasema nawapongeza katika biashara yenu, hongereni sana.
Asante Asante
Amekupa hongera. Haya. Sawa, anasema naitwa Juma Ramadhani, naomba kuuliza, nimechelewa kidogo kufungua redio. Sawa, tumekupata vizuri, bila shaka utakuwa umepata matangazo yetu. Tuendelee sasa hapo tulikuwa tunazungumza kwenye masuala ya magari ambayo yapo katika maegesho ya mauzo na mengine ambayo yanaagizwa. Sasa ikitokea mteja wenu kafika, angetamani labda mmwagizie gari, ameliona huko mitandaoni, mnaweza kufanya hivyo nyinyi?
Tunafanya hivyo na tutampa kipaumbele kwa sababu ndio huduma pekee anaitaka. Lakini ubora wa Africa's Company Limited ni kwamba pale tuna kitengo maalum kwa ajili ya kuagizisha gari na kufuatilia gari na kumkabidhi gari mteja ambaye tayari ashakuwa chaguo lake ni Africa's Company Limited. Tutamkaribisha, tutamuingiza kwenye hicho kitengo kwa kijana wetu ambaye ni mtaalamu, atamuonyesha gari anayohitaji, akiikubali basi tutampa taratibu za namna gani aweze kulipia. Akishalipia inabakia kwetu. Sisi ndio kumpa tu tarehe ya kufuatilia gari. Mfano tarehe 12 mwezi wa pili kwa Africa Company Limited tunalijali hili. Kwa ajili kampuni yetu pia ni kubwa, inaingiza gari kimikupuo. Inakuwa ni wepesi wa kufanya huduma hii, maana tutamuingizia gari na litafika kwa muda. Tumeona jinsi gani tunavyofanya ushindani, lakini kampuni yetu ikiwa ni kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba inajali muda. Muda ambao tumemwahidi mteja kwamba gari lako utalipata kwa muda huu ni muda ule. Ikitokea changamoto tutawasiliana na tutamwambia changamoto ambayo itamridhisha hata yeye kiubinadamu. Na lingine ambalo linapatikana Africa katika kuagizia ni kwamba si mpaka ina masharti magumu. Ni kwamba ukisha pointi gari kwamba nahitaji kuagizia gari, hatutakupa masharti mpaka ulipie asilimia labda 60 au 70 ndio tutakuagizia gari. Tutahitaji tu tuwe na uhakika kwamba kweli wewe ni mtu ambaye una uhakika wa kuagiziwa gari hii, utalipia kiasi cha hela. Hatutakupa asilimia 50. Tunaweza tukakwambia lipia kwanza kwa mfano milioni 40, lipia milioni 10, 15 za kushikilia gari ikiwa umeona ni wepesi kwako. Lakini wapo wateja wanalipia zote, wapo wateja wanalipia nusu. Lakini changamoto ambayo inayokuta wengi ambao wanakuja kwetu na wanaona huduma ambao ni bora ni pale mahali gari inapoingia bandarini katika kuitoa. Unapofikia hapo katika huduma yetu ambayo ni bora zaidi ni kwamba hatutamsumbua mteja ambaye ameagizia gari. Ikiwa sisi tutamforce kwamba bwana gari imeingia na imezuiliwa bandarini, na jinsi inavyozidi kuwa bandarini ndio inavyozidiwa kulipiwa. Kwa hiyo gharama zitakuja kwa mteja. Hilo halipo Africas. Mfano kama juzi kuna mteja amekuja pale kwetu ameagizia gari, ilikuwa tumkabidhishe gari tarehe 29 Januari. Lakini ikawa amepata changamoto ya mtoto wake, amepata ajali. Kiasi alichokuwa anataka tukabidhishe sisi ikawa akikipingiza katika taratibu za matibabu ya mtoto. Hatutaweza kusema kwamba gari iko bandarini tumchaji. Tutamtolea ile gari yake, ataendelea na taratibu za kumtibu mtoto na atakuja kuchukua gari yake. Na huu ndio utofauti wa kampuni ya Africas na kampuni zingine ambao tuna ushindani mkubwa hapa Tanzania. Na ukifuatilia kwa wateja wetu wote wanaoniangalia na wanaonisikiliza, hili kwao ni shahidi tosha.
Na wanaokusikiliza, umesema wanaokusikiliza wanatokea kwanza maeneo gani? Katika jiji letu hili
la Dar es Salaam. Huduma zetu kama nilivyosema.
Wewe binafsi unatokea sehemu gani? Mbezi, Chanika?
Mimi niko Mbezi.
Bila shaka watu wa Mbezi wanakusikiliza vizuri kabisa Mbezi Beach, lakini simu yako James ni tumeiona hapa. Tafadhali piga tena, mtaalamu wetu atazungumza hapa. James kutoka Mbezi, tupige tena hapa, tutapokea simu yako na mtaalamu wetu atazungumza na wewe. Sawa, sasa nawasaidiaje wateja sasa jamani kupata magari Bora akija kwenu unamsaidiaje mteja? Kipi ambacho mnakifanya kumsaidia?
Tuna wateja wa aina tofauti. Tuna wateja tayari washashika magari, washamiliki magari kwa muda mrefu. Hawana tabu katika kuwaelekeza kwa sababu wana ujuzi wa magari. Lakini kuna wateja ambao wanakuja ofisini kwetu hawajui gari. Ndio mwanzo amemaliza, amepata kibarua chake, anataka kumiliki gari. Tunao kitengo maalum cha kutoa semina kwa mtu ambaye anaanza kutaka kumiliki gari. Na hii tunatoa bure kabisa. Tunamfanyia hivyo. Ni miongoni mwa ofa zetu ambazo tunazitoa. Tunaita technical advance. Tunamwelekeza kwamba gari inatakiwa itumiwe hivi, imwagwe hili hivi, ifanyiwe hivi, hiki kinaenda hivi. Basi hapo ndipo ataweza kutunza gari lake na akaamini amechagua sehemu sahihi ya kuchukulia gari lake. Kwa hiyo tuna kitengo maalum ambacho kinatoa semina kwa ajili ya wateja wetu ambao wanakuja ni wageni katika kumiliki gari.
Labda akinunua gari alafu kwa bahati nzuri akashindwa kuitumia, labda kuna hitilafu yoyote, anaweza akalirejesha kwenu?
Kwanza tuingizi magari ambayo yana hitilafu kwanza. Ni kwamba tunaingiza magari ambayo yana ubora na itokee sasa hapo emergency, mteja amenunua gari, ameondoka, ameenda, imepata tatizo. Sisi kama Africa's Company Limited katika huduma ambayo tunaifanya bora ni mwanzo wa kumhudumia mteja pale anapofunga biashara mteja na pale anapoondoka na gari yake tunamfuatilia. Changamoto yoyote atakayoipata mteja, hiyo ni ya kwetu sisi, maana yake inatuumiza sisi, tutashirikiana naye kwa 100%. Na hapa ndipo tunapokuwa tumefaulu kwa kiasi kikubwa. Pia mteja anaponunua gari tunamshauri kukata bima. Kama itakuwa ni nafasi ya bima na tatizo alilolipata inaelekea kwenye bima, tumefanya kazi na kampuni za bima kwa kipindi kirefu sana. Atahudumiwa haraka sana na bila kutoa hata shilingi 10 katika hilo tatizo lake. Kwa hiyo tutakuwa sambamba naye, tutahakikisha kwamba hili la mteja ni la kwetu, tutashirikiana naye.
Umezungumzia kuhusu bima, sasa vipi kuhusu kusajili gari labda? Kisha kuja kununua gari inabidi asajili mwenyewe ama kama bima?
Hapo kuna utofauti kwamba sisi Africa Company Limited kuwepesishia wateja, kama nilivyokuambia tunahudumia wateja wa ndani ya Dar es Salaam, mikoani na nje ya Tanzania. Wateja wameanza kutuamini kwa kiasi kikubwa. Ndio faraja yetu Africa's Company Limited. Ni kwamba mteja anapofunga biashara na tukampa bei, hizi ofa ni ofa ambazo zinapatikana bure Africa's. Ofa ya kwanza tutamsajilia sisi. Ofa ya pili tutafanya transfer, yani jina kutoka la kampuni kuja jina lako Maganga.
Muda huo ukiwa unanipa range.
Ofa ya tatu tutamfanyia plate number. Na ofa ya nne ambayo ni ndogo ndogo tutampa ulispana, tutampa jeki na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana mteja ambaye yuko nje ya jiji la Dar es Salaam tunamfanyia huduma hizo. Kuhusu bima, hapo ulipoulizia, hapa tutashauriana naye kwamba tumia bima hii ya comprehensive, ni bima ambayo ina faida, ni bima ambayo ni nzuri, afanye hivyo na hii itakuwa ni kwa gharama yake. Msaada wetu sisi, msaada wetu sisi kwenye bima ni kumshauri sehemu sahihi ya kupata bima.
Bima ni gharama yake. Sawa, Ayubu, nimekupata uzuri na mtazamaji unaendelea kutufuatilia hapa kupitia Mlimani TV, lakini Mlimani Radio 106.5 tunapatikana uzuri hapo. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari 06 0 07. Ngoja kwanza nipokee hii simu alafu nitakutajia namba nyingine. Hello?
Hello?
Hello, unapiga simu kutokea wapi?
Hello?
Hello, nakupata uzuri, unapiga simu kutokea maeneo gani?
Napiga simu kutoka Tegeta.
Karibu sana. Jina lako nani?
Juma Shabani.
Sawa, karibu sana Shaban. Una swali ama una maoni yoyote?
Na swali kwa mgeni.
Yes, karibu sana.
Kwa mfano mimi ni kijana na nahitaji ninunue gari. Sasa naweza nikaja nikapata gari, yani nikawa nalipa kidogo kidogo, kwa mfano nikatanguliza kiasi kadhaa, alafu baadaye nikamaliza.
Tutakuwa naye sambamba kuhakikisha kwamba anapata gari. Kwa Bwana Shabani kutoka Tegeta, nimshukuru sana kwa kuonyesha nia. Nimuhakikishe kwamba aendelee kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tutataja namna gani tunavyopatikana, na kwa kuwa Africa's Company Limited ni kampuni ambayo ni maarufu na inafahamika, basi tutamwelekeza, atakuja ofisini kwetu, atapewa taratibu zote.
Za hado hado.
Nimpe matumaini kwamba jambo lake linawezekana.
Hado hado inawezekana.
Linawezekana kwa 100%. Cha msingi afuatilie kipindi, tutatoa location tunapopatikana. Kesho aje ofisini kwetu asubuhi, tunafungua tokea saa 1:30.
Kwamba unataka kusema sasa hamna haja ya kuweka kwenye kibubu.
Hakuna haja ya Africars.
Nakuja kuweka kwenye Africars. Vunja kibubu, weka Africars. Sawa, tuko vizuri. Kama nilivyokuambia, endelea kutupigia simu hapa kupitia nambari 07 36 06 07 06. Na mimi nitapokea simu yako hapa, tutazungumza mambo mengi sana. Wewe ni sisi na sisi pia ni wewe. Tunazungumza hapa kuhusu magari, lakini kikubwa tu zingatia kwamba kikubwa tunachozungumza hapa ubora kabla hujaagiza gari au kabla hujanunua gari, vitu gani uzingatie ili kuboresha labda uchumi wako binafsi na uchumi wa taifa. Labda turejee nyuma ambapo ulizungumza kidogo tu kuhusiana kwamba mtu akinunua gari ambayo sio bora, unadhani kwenye uchumi wake kuna kitu gani ambacho ataathirika? Turejee hapo kidogo tu, ulikuwa umegusia.
Kumekuwa na jambo ambalo wafanyabiashara wengi, nitumie nafasi hii kuwanasihi kwamba tuwe na huruma na wadau wetu na wateja wetu. Wanatumia muda mwingi sana katika kujidadafua ili waweze kumiliki gari. Na tukizungumzia gari ni hela ambazo gharama iko juu kidogo, milioni kadhaa kwenda juu. Kwa hiyo tunapoingiza gari zetu zenye condition nzuri na zenye vigezo sahihi, tutamhudumia, tutamridhisha huyu ambaye amenunua gari ambalo limekuwa linaharibika. Na hii ni mdau yoyote yule kuhakikisha kwamba afikirie ni sehemu gani sahihi anapoweza kupata gari ambayo haitampa usumbufu. Na huku kumpa usumbufu mara nyingi ni kushindwa kufahamu ni kipi anachokihitajia, ni kipi anachokilenga, ni kipi awe nacho. Na kwa utofauti huu wa kampuni yetu na kampuni zingine ni huu unaokuambia tumejali sana huduma. Na hata ukiangalia katika moto yetu sisi tumeandika trust is our first priority. Tunahakikisha tunafanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana juu ya hili.
Ukiwa na maana gani kusema trust is our priority? Una maana gani?
Ni kipaumbele chetu ni swala la uaminifu, ndicho kipaumbele chetu. Na hili limeshikiliwa chini ya msimamizi wetu ambaye ni CEO, ambaye ni kijana mwadilifu, muungwana na msikivu sana katika kutusimamia katika hilo. Swala la uaminifu ndilo linaloweza kupeleka biashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda nyingine. Kabla hujaendelea hapo, umezungumzia uaminifu. Tunafahamu kwamba bana utapeli upo. Utapeli upo na mshakusikia labda kesi yoyote watu wakitupia jina lenu Africars, Africars na kuambia watu waagize magari, ama mnajitahidi vipi kuepukana na utapeli labda, au unawashauri nini watu waepukane na utapeli?
Naweza kuzungumzia kwa namna moja au nyingine kwamba wimbi la utapeli ni kubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Ndio maana hata hawa ambao wanaoulizwa katika kuagizia magari, tunanasihi kwamba unapohitaji gari, ukifika kwenye showroom, nunua gari lako, miliki gari lako, endelea na matumizi yake. Unapohitaji kuagiza, usije ukajipa ufundi ukaona kwamba nimeingia kwenye mtandao kwa sababu magari ni haya, sasa nachagua na mimi naagiza. Utapewa ahadi, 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 mwisho wa siku hutopata ile gari. Kwa uaminifu mkubwa na kuondoa hizo stress ni kuangalia wapi sehemu ambao unaenda kufanya hitimisho la kupata huduma bora. Swala la utapeli naweza nikasema linatokea kwa, na tunakutana nalo kwa madalali ambao baadhi yao si waaminifu. Naweza nikawaita ni vishoka wa mjini, kwamba anaweza akaongea na mteja, akafikia na mteja, mteja akaridhika na akajaa. Tunatumia neno hilo la vijana, akajaa akavutiwa na gari, basi Akarusha hela kwa yule mtu ambaye amemwamini ni dalali, basi ikawa akipiga simu tena haipatikani. Mwisho wa siku akaja Africars, tumetapeliwa, tukiangalia hilo swala halipo ndani ya uwezo wetu. Lakini nafasi nyingine
Sasa ili mtu hapo hapo kabla ili mtu asitapeliwe sasa. Atajuaje kwamba hawa ni Africars na huyu si Africars?
Okay. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza katika huduma ambazo tunaitoa za face to face, anapofika showroom, anapokuwa ameletwa na ndugu yake, jamaa yake, mtu anayemwamini, ni kwamba ahakikishe.
Tuseme hajafika.
Hizo zote nitafika huko, namna ya kufika na namna ambayo hajafika. Namna anapofika pale ni kwamba tuhakikishe kwamba tunawaasa wateja wetu na wadau wetu kwamba unapofika katika showroom hakikisha baada ya kuhudumiwa na ukaridhia ukataka kufunga biashara, biashara haifungiwi nje, biashara inafungiwa ofisini. Hiyo ni kwanza. Lakini pili, kama ni huduma kulipa benki, tumeweka official kwamba akaunti ya official ya benki ya Africars ambayo utaipata ndani ya ofisi. Hilo la kwanza. Ama namna ya huduma ambayo mteja yuko mbali, tumejikita na tumelidhibiti kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunafungua professional account officially. Mfano tuna website, mtu unatumia website, unakuwa appointed na gari unalolihitaji. Ukitoka hapo unaingia kwenye official email. Unaingia kwenye official email, utakutana na official email ya CEO, utakutana na official email ya msaidizi wake, watu wa sales, utapitia mle. Lakini hapo hapo kabla hapo utajiridhisha kwa social media zetu ambazo ziko official. Zaidi ya hapo mawasiliano. Ndio maana hapo awali nikiwa naelezea hili nimesema tumefaulu kwa kiasi kikubwa sana juu ya hili. Kwa tutakupa procedure zote ni jinsi gani ulipie na taratibu gani uzifanye kama uko nje ya Dar es Salaam. Na
Muda wetu umekwenda, tuna dakika moja tu ya kuzungumza. Kwa dakika moja haraka haraka, wape ushauri kwanza watu wote ambao wanatamani kununua magari. Cha kwanza. Alafu cha pili, kwa nini waje kwako, kuja kununua kwako? Cha pili hicho. Cha tatu.
Naam, kuwapa ushauri ndugu.
Unapatikana wapi na mawasiliano yake ya simu?
Ndio.
Kwa dakika moja haraka.
Ndugu mtangazaji, mimi nawapa ushauri kwamba wawe na maamuzi sahihi ya sehemu gani ambao inaweza ikawafaa wao kutimiza ndoto zao. Ni ushauri wa bora. Lakini jambo la pili ni kwamba ni kwa nini waje Africars? Ni kwa sababu tumesimama kwenye uaminifu. Tuna wivu mkubwa sana katika kumhudumia mteja. Tunahakikisha tunamhudumia mteja aende kuwa balozi wetu. Tuna wivu mkubwa sana kumpoteza mteja. Hii ndio sababu inasababisha kwamba wateja waje kwetu. Lakini pia tuna ofa ambazo tunazitoa. Tuna ushirikiano ambao tunashirikiana na mteja kama tulivyoeleza awali, kumsaidia namna gani ya kuchagua gari, namna gani ya kutunza gari. Lakini tuna bidhaa zote ambazo ukizihitaji, mfano Mtanzania yoyote anayehitaji gari yoyote, akifika katika showroom za Africars hawezi kukosa gari. Mfano kwa wanaopita hii Morogoro Road, waangalie kuanzia pale Big Brother ambao ndio headquarter, gari ndani zimejaa za kutosha na zenye ubora, na nje ya showroom, akipita Usangi House, akipita Tip Top, akifika Mwembe Chai, akifika Magomeni opposite na Morocco Hotel, ni sehemu ambazo sisi tumejikamilisha katika nyanja zote na bidhaa zote za magari.
Sasa hapo twende moja kwa moja kwenye mawasiliano. Watakupataje? Umezungumza mengi hapa. Sasa watakupataje kwa faida ya Shabari na wengine?
Naam, tunaomba wa awali kabisa watembelee social media zetu kwenye hususan Instagram ni Africars Tanzania. Utatukuta tuko makini sana kutuma picha pamoja na details zake. Kwenye Facebook hali kadhalika Africars, kwenye LinkedIn hali kadhalika kwenye Twitter. Lakini pia kwa uhakika zaidi watumie website yetu www.africars.tz. Lakini hali kadhalika pia watumie email hafidhamir@africars.tz. Lakini haitoshi, nitamke namba hizi na kila mmoja aandike kwa ajili ya kupata uhakika wa huduma yetu. Ni 0 7 1 7 7 7 8 8 9 9.
Sawa, muda wetu umekwenda kidogo. Nyumba ni gari ama gari ni nyumba?
Nyumba ni gari ama gari ni nyumba? Bila shaka tu.
Kwa mimi ambaye ni mtu wa biashara hii nitasema gari ni nyumba.
Na hiyo hiyo gari ni nyumba na nyumba ni gari, hilo hilo moja. Sawa, tumezungumza mengi hapa sana na kikubwa zaidi ni kwamba uzingatie kabla hujanunua gari basi kuna vitu vya kuzingatia. Mtaalamu amezungumza hapa na sasa ni muda wa kwenda kuvunja vibubu. Tusitoke kwenye vibubu tukanunue magari ambao wana ndoto kununua magari. Nimesema awali kwamba mimi ndoto yangu ni kununua Range. Sijui Range mnauza shilingi ngapi pale?
Range tunauza kwa haraka haraka tunapata range ya milioni 120 na juu, ambayo ina conception na ina kisi na jinsi ulivyo.
Kwa haraka haraka. 120. Bila shaka na safari fupi. Bila shaka na safari fupi ya kutafuta milioni 120 ili uje kununua Range. Kama tulivyosema nyumba ni gari. Mimi pia naunga mkono kwamba nyumba ni gari na gari hilo hilo ndo nyumba ukiwa Dar es Salaam. Sawa, tuishie hapo kwa leo, lakini tutakutafuta tena tuzungumze mambo mengi kuhusiana na magari.
Karibu sana.
Bila shaka tutakutafuta ofisini kwako tuone magari jinsi mnafanyia mambo mengine mengine kuhusu service na kila kitu.
Asante.
Tutafika kwako hapa. Tuishie hapo kwa leo. Mimi ni John Maganga kwa niaba ya timu nzima ambayo imenifanya nimekaa hapa kupiga soga mambo muhimu kabisa kwa ajili ya uchumi wako na uchumi wa taifa. Farid Mohamed na wengine wote ambao walikuwepo hapa, Silvano Kayera alikuwa getu, nikwambie kwa heri mpaka Jumatatu nyingine tutazungumza hapo. Usiache kusikiliza 106.5 Mlimani Radio ambako tunapatikana kwa usikivu mzuri popote ulipo kwenye ukanda huu wa Pwani, lakini tunazidi kusogea mpaka Dodoma, tutafika popote pale. Nikuage nikwambie kwa heri mpaka wakati mwingine.